Pamoja na pambano la watani wa jadi kuahirishwa mpaka Novemba 7, lakini bado homa ya pambano hilo la watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans limeendelea ama imeanza kupamba moto, ambako wekundu wa Msimbazi Simba wamerudi tena uwanjani na katika uwanja wa mazoezi kujifua mara baada ya mapumziko ya muda mfupi, huku pia kiungo Mzambia wa kikosi hicho Larry Bwalya akipewa dondoo zake zote pia kuelekea kwenye mtanange huo. Utakuwa ni mtanange wake wa kwanza watani wa jadi kucheza, ikiwa ni mara baada ya kuweza kusajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili ambalo lilifanyika. Mchezo huo pia unatarajiwa kupigwa Novemba 7 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Simba tayari kimeingia kambini kikianza na dozi kali ya kutwa mara mbili, kikianza gym asubuhi na jioni uwanjani, hii ikiwa ni system ya kocha Sven Vandenbroeck. Karibu sana ni kukufafanulia, lakini pia kukuwekea uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kupitia hapa Dream Online TV. Kisha kwamba una subscribe. Mimi naitwa Kevin Novat, yeye kualika dimbani tudunde dunde kidogo na kuweza kufahamu haya yanayoendelea. Dozi hii ya mchana, yani mara mbili kwa siku, kuanzia ama wanaanzia gym asubuhi na jioni wanaingia uwanjani. Wana Simba ama wana Msimbazi hao walikuwa katika mapumziko tangu walipomaliza mechi yao dhidi ya JKT Tanzania iliyochezwa Jumapili iliyopita kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma na kupata ushindi wa bao 4-0. Simba inafanya mazoezi ikiwa na wachezaji wachache kutokana na wengine kuwa katika majukumu ya timu za taifa ambao wameweza kuitwa hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania pia. Wanasimba hao ama Msimbazi kuendelea pia na ubabe wao katika michezo ijayo ya ligi ikiwemo dhidi ya Young Africans inayosubiriwa kwa hamu kubwa na wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Licha ya kuahirishwa, lakini wanaonekana bado hamu yao kubwa ni mchezo huu. Ikumbukwe Simba watacheza michezo takriban minne kabla ya kukutana na Young Africans. Vivyo hivyo pia kwa Young Africans watacheza michezo minne kabla ya kukutana na Simba katika mchezo huo, na namna ambavyo ratiba imepangwa. Simba atasafiri kuelekea zao Sumbawanga katika uwanja wa Nelson Mandela, uwanja waliochezea fainali ya kombe la FA, kwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison, na mara baada ya hapo atarejea Dar es Salaam kuweza kuikabili michezo kadhaa iliyosalia na kusubiri mchezo wa watani wao wa jadi ambao unapigwa Novemba 7 mwaka huu. Hiyo ni moja kati ya pambano ambalo pia kwa kiasi kikubwa linavuta hisia karibu za mashabiki na wadau wa soka. Katika kikosi hicho kwa sasa wachezaji watatu wapya wamekuwa gumzo kutokana na kiwango walichokionyesha kwenye michezo iliyopita. Wachezaji hao ni Bwalya, Joash Onyango pamoja na Chris Mugalu, hivyo wanaandaliwa kufanya makubwa zaidi katika mchezo wa watani wa jadi. Lakini lengo la kuwaweka nyota hao chini na kuwapa darasa la mchezo huo wa dabi ni kuhakikisha kwamba wanavuruga mabosi wa GSM watakao kuwa uwanjani siku hiyo na kuona jinsi na namna ambavyo wamejipanga kuweza kuitoa burudani hiyo. Sababu kubwa ya Simba kuandaa wachezaji hao ni kutokana na kutokufahamu mikiki mikiki ya uwezo na mchezo huo. Pia watani wa jadi inahitaji zaidi mikakati na maandalizi kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakaiweka mipango yao tayari kabisa kuelekea katika mchezo huu ambao ni mchezo mkubwa unaoleta hisia karibu, ni mchezo bora ama ni dabi bora Afrika Mashariki. Na ni mjumbe pia wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again amethibitisha kuwafunda wachezaji hao kwa sababu wanafahamu aina ya michezo hiyo ama mechi hiyo. Try Again amesema mchezo wa Simba na Young Africans zinapokutana siku zote kinachoamua matokeo ni dakika 90 bila kujali viwango vilivyopita. Amesema ni kweli kwamba Bwalya, Mugalu na Onyango wameonyesha viwango vizuri, ila lazima kuwajengea kisaikolojia jinsi ya kuwakabili ama kulikabili pambano hilo linalojaza idadi kubwa ya mashabiki, lakini lina presha kubwa kutokana na aina pia ya matokeo ambayo timu zote kwa pande zote zinataka kuyapata. Alisema ama amesema kuwa tumekuwa tukikaa na wachezaji wetu kuwaeleza hali halisi ya mchezo wetu wa dabi kwa sababu ni muhimu kwetu kupata ushindi. Hayo amesema Try Again. Hadi sasa Simba ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi ikiwa nafasi ya pili na alama 13, ikishinda mechi 4, ikitoa sare moja, ikiwa na mabao 14 ya kufunga. Hii ni idadi kubwa ya mabao ambayo Simba imewafunga ikiwa ni zaidi ya timu nyingine yoyote ile kwa kiasi kikubwa ambayo ipo kwenye ligi kuu Tanzania bara na ikitengeneza uwezo mkubwa wa kuona uwezekano wa wao pia kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya kiasi kikubwa kwa maana ya kile ambacho wanakihitaji, lakini pia kile ambacho wamekidhamiria kwenye michezo yao tofauti tofauti. Ni kitu ambacho ni cha kutazamwa, kuangaliwa, lakini pia kuwa kwenye rada tofauti tofauti. Ukiangalia records ambazo Simba wameziweka utaona dhahiri kabisa zinabebwa na baadhi ya wachezaji tofauti tofauti, Na baadhi ya wachezaji hao pia ni safu yao ya mabeki, kwa maana kwamba wakati Simba inamsajili mwaka juzi wengi walizungumza Pascal Serge Wawa, walisema amezeeka, ila ndani ya miaka hii miwili na nusu Serge Pascal Wawa amethibitisha kuwa bado yuko form, akili yake katika kukaba iko juu, anawaongoza vyema mabeki wenzake, uwezo wake wa kucheza mpira ya juu na ya chini bado uko juu, na ana utulivu akiwa na mpira, amekuwa msingi wa kuanzisha mashambulizi ya Simba. Huyu jamani miongoni mwa mabeki bora zaidi kuwahi kucheza nchini, na hii ni moja kitu ambacho kinafanya Simba kuendelea kuwa imara, tulivu, lakini pia kuendelea kupata kile wanachokistahili kwa siku za hivi karibuni, matokeo ambayo kila mtu anatamani kuweza kuyashuhudia, na imekuwa moja ya timu bora nzuri ambayo inaonekana kuwa na maandalizi mazuri kuanzia kila nyanja, kila sekta, na hivyo pia kuwafanya kuwa moja ya timu bora nzuri ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa na mwamko mzuri zaidi popote pale ambako imekuwa ikihakikisha kila kitu kinakwenda sambamba zaidi na kuwa katika ubora wake, na uhakika ambao umekuwepo ni kuhakikisha kwamba kila ambalo wanalitafuta kwa maana ya matokeo wameyapata na yanaendelea kuwepo kwa upande wao kila mara na wakati wote ule. Unaitazamaje ama unakitazamaje kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika michezo tofauti tofauti ya siku za hivi karibuni? Lakini unaitazamaje pia ama unaitazamaje kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ukiunganisha wachezaji wapya, na nini ambacho unakiona kimeongezeka kwa upande wa wekundu hao wa Msimbazi Simba kwa siku za hivi karibuni mara baada ya kuwepo kwa wachezaji hao wapya? Kwako wewe unakitazamaje kikosi hicho ikiwa na wachezaji tofauti tofauti ambao wameonyesha uwezo tofauti pia na kuipa matokeo mazuri? Simba imekuwa na magoli mengi kuliko timu nyingine iwaye yoyote, licha ya kwamba ina alama 13 kulingana na ilivyo kwa upande wa Young Africans, lakini wao pia wana mabao mengi kwa maana ya 14, ni mabao mengi zaidi kwenye michezo mitano, ikiwa ni wastani wa mabao zaidi ya mawili kila mchezo waliocheza. Na wana ratiba pia kucheza mchezo wa kirafiki. Wana mchezo kunako uwanja wa Azam Complex siku ya Jumanne tarehe 13 2020 saa 11 za jioni dhidi ya Ndanda Football Club, Ndanda Sports Club, ambao baada ya hapo tarehe 17, siku tatu baadaye, tarehe 17 watakuwa na mchezo hapo hapo katika uwanja wa Azam Complex. Kabla hawajasafiri watacheza na Mlandege ya Zanzibar, ambako watasafiri kuelekea Sumbawanga kukipiga dhidi ya Tanzania Prison ambayo ilitoa sare dhidi ya Young Africans. Je, Simba ataweza kuvunja mwiko huo? Je, Simba ataweza kupata matokeo ambayo yatakuwa ni tofauti na ya mtani wake? Anazungumzia Young Africans, ambako baada ya hapo Simba atarejea Dar es Salaam kama alivyokujuza kwenda kukabiliana na ratiba inayomkabili katika uwanja wa nyumbani pale kwa Mkapa. Wakati huo Young Africans atasafiri kuelekea kanda ya Ziwa kwenda kukipiga na Gwambina Biashara, lakini KMC pia ameomba mchezo wake uchezo huko. Kwa utaona kwa kiasi gani anakabiliwa na ratiba ngumu kweli kweli. Yote kwa yote, karibu wakati mwingine tena, kisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi. Mimi naitwa Kevin Novat, ndiye ninayekuletea taarifa hizi mbalimbali, uchambuzi pamoja na maelezo kwa undani ya kimichezo.